Ni ukweli kwamba duniani bwana, huwezi kumfurahisha kila mtu kwa kile ambacho wewe utakifanya. Bibie Zuchu nafikiri yamemfika hapa. Unaitizama GOSSIP, yani Gossip Unlocked, sehemu yote ambapo umechill like now. Unaweza kuniandikia pia kupitia sehemu ya maoni hapo down imeandikwa comment, una click then unaweza kuniandikia chochote. Make sure pia umesubscribe, lakini pia usisahau ku like, comment na kushare. Moja kati ya kitu kizuri kutokea GOSSIP Gossip Unlocked. Leo nitakufahamisha kwamba Zuchu bwana ameamua kutoa ya moyoni, hajapendezewa kabisa na info ambazo zinaendelea kupitia mitandao ya kijamii, kwa sababu huku ndo kuna vuruga kila kitu, au vipi? Unajua vile ambavyo Tanzania na social network imekuwa na ukaribu, imekuwa inavuruga baadhi ya vitu kwenye maisha ya watu hatari. Ndio maana nimesema kuna kila jambo kwenye maisha lina faida zake na hasara zake. So hii pia kwa bibi Zuchu, kwa sababu hawezi kumfurahisha kila mtu, ameamua kufunguka ya kwake kutokea moyoni. Unajua the way ambavyo bibi Zuchu amekuwa akiheshimiana na Diamond Platnumz, Chibu mtoto wa Bisandra, na hapo katikati kidogo Diamond Platnumz yeye ameona isiwe noma. Kuna vitu vingi ambavyo watu wengi mmekuwa mnahisi kutoka kwa upande wake kwamba yeye pamoja na Zuchu kuna kitu kinaendelea. Sasa Zuchu bwana amekuja ku clear vitu hapa, so utanabia pia unaamini kitu ambacho amekizungumza bibi Zuchu ama unahisi kama ni mapicha picha tu? Zuchu ameamua kufunguka ukweli kati yake yeye pamoja na Diamond Platnumz kwenye penzi lao. Ni kitu gani ambacho kinaendelea mpaka sasa hivi? Je, ni haya ambayo wananzengo wanayazungumza kupitia mitandao ya kijamii au yeye pia ana jambo lake tu tofauti na hivi ambavyo sisi tumekuwa tukiona? Maana sisi wenyewe tunakutana nayo tu mtandaoni, na nishawahi pia kukuambia kupitia hapa hapa Gossip Unlocked kwamba tutaprove na kuamini mpaka pale ambapo yeye mwenyewe Zuchu atafunguka na kutuelezea, au Diamond Platnumz atafunguka ukweli wa penzi lao, ni nini ambacho kinaendelea. Sasa leo bibi Zuchu amekuwa wa kwanza kufunguka ni nini ambacho kinaendelea kati yake yeye pamoja na Diamond Platnumz. Kuna time nikukumbushe tu kwamba Zuchu alisema anamheshimu sana Diamond Platnumz, anamchukulia kama kaka yake na amekuwa akimheshimu pia kama bosi wake. Diamond Platnumz pia mwenyewe amewahi kufunguka hivyo pia kwamba anamchukulia Zuchu kama mdogo wake na angetamani ibaki hivyo milele. That's why leo Zuchu amerudi tena kuwafahamisheni kwamba msisahau ameshawahi kuzungumza hivyo kwamba Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao anawaheshimu sana, ni bosi wake pia ukumbuke, lakini pia anamchukulia kama kaka yake. Hili ndo la note sasa, kwamba mengine tuachane nayo, lakini ufahamu kwamba Zuchu anamchukulia Chibu kama kaka yake, brother au vipi? Sasa haya mengine ambayo yamekuja ni maneno tu ya wanadamu, tunatakiwa tusiishi nayo na tumsikilize yeye mwenye maamuzi yake kwa kile ambacho amekisema. Unaamini kwa kile ambacho amekizungumza Zuchu kwamba yeye na Chibu Dangote ni ndugu tu, yani ni undugu ule wa kufikia tu, ule ubraza fulani wa kitaa na nini, unajua kama Chibu ni braza yake, kwa hiyo unatakiwa uamini hivyo. Hizo story kuwa wana date na nini, embu tuachane nazo, tuzingatie kazi hapa. Nafikiri pia kwa upande wangu niliona kama inawezekana ikawa kweli au si kweli, lakini Diamond Platnumz pia aliona kwa sababu wabongo mnapenda hizi mambo, anajisemeaga mshana kwamba wabongo wana mambo au vipi. So Diamond Platnumz bwana akaona ngoja nipite nao tu niwape kile wanataka niwalizishe. That's why juzi kati pia alitupostia posti moja kali sana ambayo mle ndani alikuwa ana promote wimbo wake, wimbo wa msanii wake Vanny Boy, lakini akaposti kipisi ambacho bibi Zuchu alikuwa anaimba akaandika I miss you au vipi. Sasa hapo katikati kumekuwa na mambo mengi sana. Unaweza kuniandikia pia kupitia press ya comment hapo down kama nilivyokuambia. Unahisi kama hawa washikaji wakideti ita make sense au vipi? Alisema Baba Levo hakuna shida kabisa kama hawa jamaa watadeti, yani kama Diamond Platnumz pamoja na Zuchu wataamua kuconnect, kufanya connection, basi hakuna shida kabisa, kwa sababu Diamond Platnumz ni mtoto wa kiume na ni kijana bado, lakini pia bila kusahau Zuchu mwenyewe ni binti ambaye kiukweli bado ni mbichi. So Baba Levo akasema if there is a mzagamuano, ili neno linanifurahisha kidogo. Mi nilikwambia pia kwamba sielewi maana ya neno mzagamuano, but Baba Levo alizungumza kwamba kama kuna hiyo kitu basi iendelee tu, lakini nafikiri alikuwa na brace kwamba kama kuna mahusiano basi sio mbaya, watu waendelee kuwa na mahusiano bwana. Hadhani kama inaweza karibu chochote kama Kutakuwa kuna michongo ya kikazi na vitu kama vile pale. Nimekuambia pia, nimekupa nafasi ya kuniandikia chochote kupitia sehemu ya maoni hapo down. Niandikie kile ambacho unacho, kwa sababu hiyo ndio place tu ambayo mimi nimepewa ya kuweza kushare na wewe info zangu na story kibao kutokea hapa mjengoni Gossip Unlocked. See you next time. Mimi naitwa Samba.